Kutoka Temeke Mikoroshini tumekuja kutoa maelekezo. Hii ni Shutikali TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga. E bana, nimekuja kukutana na vijana ambao wasanii marafiki ambao wanafanya mazoezi pamoja huku Temeke Mikoroshini, ambao ikajikuta tu siku moja wameenda mazoezini, bwana huyu kavaa jezi ya Simba, huyu jezi ya Yanga. Anaopiga gita kavaa jezi ya Simba, lakini anaoimba kavaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo ikatokea ubishani pale. Kwa hiyo wakatafuta kama staili yao fulani. Leo nimekuja kuzungumza nao, ni wabaya sana, ni watu hatari sana katika kuimba. Nazungumza nao hapa mwanangu. Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa Sano bwana kwa majina.
Ya sano.
Unaimba imba sana.
Ya tuna ndo kazi yetu hiyo inatuweka mjini sasa hivi.
Au vipi? Mambo vipi mtaalamu?
Ai bwana, fresh good mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mimi nimependa sana nyinyi ni marafiki, lakini pia ambaye mnafanya kazi pamoja, kwa maana wote mna vipaji vya kuimba, lakini hii style nataka nifahamu kwa kutoka kwako kwanza, ujitambulishe afu niambie mliipataje, ilikuwaje mpaka mkajikuta Simba na Yanga afu mnafanya kazi pamoja tu kwa ushirikiano?
Kwanza kabisa mimi naitwa Ziko, mwenzangu hapa anaitwa Sano. Sisi sote ni wasanii. Unajua kuna ushabiki, afu pia kuna sanaa, yani ubunifu wetu. Sisi kama sisi kwenye ushabiki kuna upande wake ushabiki, afu pia kuna upande wa sanaa. Hivyo vitu vyote tumevitenganisha. Tukiwa kwenye ushabiki kweli kweli ushabiki na tuna maindiana kweli kweli, lakini kwenye sanaa kama hivi tunafanya kitu kimoja na tunaweza tukafanya tukachanganya, yani tukamix material Simba na Yanga. Hata jambo lake ambalo yeye na nyimbo ya Yanga akitaka kutunga mimi naweza nikamsaidia. Na pia mimi nikitaka kutunga nyimbo ya Simba yeye pia anaweza akanisaidia, kwa sababu tunaangalia sanaa yetu sana ya
Bana, safi sana. Mimi nataka nifahamu mkikaa, yani ilikuwaje sasa mara kwanza mkajikuta mkapata idea fulani kama identity fulani, bwana yeye anavaa jezi ya Simba, kwa sababu mimi niliona kwenye mitandao na nikavutiwa na nyinyi kwamba wewe ukavaa jezi ya Simba, ilikuwaje ni ile siku ya kwanza kwa mara ya kwanza?
Ile pale ilikuwa imetokea tu. So unajua kutokana hata hizo timu zenyewe hizi Simba na Yanga ndo timu mama Tanzania. Ile ilikuwa mazoezini, ndugu yangu na gita siku hiyo kavaa uzi wake wa Simba na mimi nikavaa uzi wangu wa Yanga na watu wengine nini, tukawa tumefika pale katika kufanya fanya mazoezi, tukaona kwa nini tusifanye hichi kitu kizuri afu kuelekea usiku wa wananchi na wanasimba wenye nchi. Hey.
Naona huko na maneno pale kafanana sana Fiston Kalala Mayele.
Huyo ndo Mayele alobakia, hakuna mwingine, ndama mtoto ya ng'ombe.
Wako wengi sasa hivi, mara Mayele wa mchongo. Wewe mambo vipi?
Kama kawaida bro.
Kwa majina unaitwa nani?
Anaitwa kwa majina naitwa Hosea.
Hosea.
Jina langu la kazi naitwa MC Ndoza.
MC Ndoza.
Ila sasa nampenda sana ndugu yangu maana sababu aniangushi.
Alafu mnafanana.
Huyo pacha kabisa mimi ndugu yangu kabisa.
Basi tutakuja kuzungumza mwanangu. Mimi nataka sasa watu wanaweza kawa hawajanielewa ambao wanatutazama, watazamaji wa Shutikali na wana michezo wote ambao wanatazama. Mimi nataka mnipe kwanza lolote lile la maelekezo kwanza la bongo bongo flavor hapo kwanza tuone.
Yeah. Ngoja tutoe kitu. Wote. Mi amor, te amo, huwe mungamo, kuna mwingine kumsikia kwenye masikio yangu, hakuna mwingine kumwona kwenye macho yangu.
We.
Nibebe, nibebe, ani nishushe mabani, nijeje, nijeje, mwenzako tabani.
Hai.
Huu, we mi amor, nikute jina gani baby, hani mungamo, mi amor, nikute jina gani baby, hani oh, mungamo.
We hatari sana hiyo mwanangu. Gita umetumia labda kipindi gani kujifunza mwanangu? Hatari sana.
mwaka mmoja.
Mwaka mmoja umeweza kabisa kupiga unyama huu mwingine.
Ya kabisa kabisa, ni kufuru.
Nipe kionjo kingine kwanza, chochote kile, chochote tu kwanza.
Kionjo cha wimbo cha gitaa.
Cha gita.
Cha gitaa.
Lazima uonyeshe uwezo wako mzee wangu. Inawezekana nakubeba bwana Sano kwa kuimba. Ai.
Ana huyo.
Tunaweza tukapita naye Suzana. Suzana tuende naye kidogo kidogo.
Suzana hiyo ya mchongo hiyo.
Eh?
Suzana hiyo ya mchongo.
Ipi tuende nayo sasa?
Simba. We Simba, I hope you're happy now.
Ah, mnyama huyo.
Simba magoli mengi kama Real Madrid. Oh Simba, mnyama ni hatari, anang'ata mpaka shati za Yanga.
Wote.
Yuhu.
Tunashinda 10, Mayele mfukoni, ataisoma namba maana goli alioni.
Yeah.
Oh, oh, oh Simba, I hope you're happy now.
Mama.
Simba yetu yetu bwana, hatuna sponsor. Gang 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 gang.
Hatari sana mwanangu, umetisha sana.
Unyama.
Umemsikia bwana, wewe vipi?
Nimemsikia.
Unaweza kuflow vitu vyako vya Yanga? Maanake jamaa hapa kanipa.
Nipe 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 nipe.
Unaweza, unamlipa?
Namlipa huyo kitu kidogo sana.
Ah, sasa no, usije ukatuangusha. Wananchi wanakuangalia twenzetu.
Wananchi.
Oh, tupo
Ah, wananchi usimwangushe Mayele.
Naangushe Mayele huko ndugu yangu.
Ah. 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 We, ona Yanga inatisha, Mayele akifunga anatetema. Juzi tulikatika tukafungwa, ila don't deserve. Aise Yanga kiukweli tumeungana tarehe 23 kumfunga mnyama kiukweli, yani hatutofeli.
Say what?
Kibwana na Tusila mwakodie boda boda, Makambo na Mayele hizo goli mtazioga. Kwa mfumo wo wanaminyi labda mpite boda, pite boda nyie mpite boda. Kibwana na Tusila mwakodie boda boda, Makambo na Mayele hizo goli mtazioga. Kwa mfumo wo wanaminyi labda mpite boda, mpite we. Yanga is fire.
We jamani.
We, we, we.
Mbona kama ana gitaa anashindwa kupiga vizuri ulivyompiga hiyo.
Huyo Diala yuko lazi adake mishale, Aziziki awapige matobo, huyo Tusila aachie vumbi, takwa shele she bila kwele.
Ele. Wele.
We babu kajua navokitimua we kama Pele.
Ah.
Twende Mayele tetema, mama tetema, Mayele tetema, mama tetema, Mayele tetema, mama tetema, mama tetema.
Ah ah. Yo. Yo. Ya. Ah ah.
Nasema twende tena, piga makofi, piga makofi.
Kofi.
Piga makofi kwa Mayele. Piga makofi, Kublon Dance wasa.
Halo mwanangu, umetisha sana.
Unyama unyamani.
Ulitumia tuseme siku ngapi kutunga utunzi wako ambao umeufanya hapo? Umeimba kitu kikubwa sana, wachezaji wote umewajumlisha. Umetumia kipindi gani kutunga mashairi hayo?
Siku moja tu.
Siku moja tu. Ukaweka watu wote hivi.
Ya. Nimeweka wote kina Bangala nani, mzee ana kazi chafu pale huku Diala. Si unajua pale Aziz Ki wenyewe wanamuita Aziza, hata watamkoma mwaka huu.
Nasema kama hajafikia kiwango chake ambacho mlikitabiri vile, namna ambavyo usajili wake ulikuwa mkubwa, umezungumzwa sana. Wewe unatazamaje Asano?
Kwa mwanasoka yoyote anaujua mpira hawezi kusema hajatulipa kitu chochote kutokana na kazi yake inaonekana. Ila sema katika hii michezo ya kimataifa si unajua mtu anatambia kwao. Si unajua
Mtu anatambia kwao.
Kila mtu anatambia kwao.
Vipi sasa draw playoff imechezeka jana, mmepangiwa kule Club Africain ya African ya kule Tunisia.
Yeah. Yeah.
Vipi mna nafasi ya kufuta makosa ambayo mmeyafanya labda kwenye klabu bingwa?
Nafasi hiyo ipo, lakini si unajua mpira ni mchezo wa makosa, afu mpira hauna matokeo, hamna tokeo moja, matokeo hapo matatu, lolote litakalotokea tutalizika nalo kutokana ndo kilichotokea.
Ndio.
Huwezi kuforce mchana kwa usiku.
Ndio.
Yeah.
Tarehe 23 kitatokea nini? Maana umeiweka mpaka kwenye nyimbo. Yaani kwamba wanasema Simba bwana au vipi ndugu yangu?
Yeah.
Kwamba hawa ushindi wao ni kuwafunga nyinyi.
Yeah.
Unakubaliana nao kwanza?
Unajua nini bro? Unajua Yanga hana future. Hana dream. Na timu isiyokuwa na future ni timu mbovu.
Una maana gani?
Namaanisha kwamba Yanga wanasajili ili waifunge Simba, unajua hiyo? Yaani Yanga anaweza kaenda kusajili mawazo yake yote yamfunge Simba. Yaani aangalii kitu kingine chochote maendeleo.
Maana hiyo tarehe 23 inaonyesha zaidi mtakufa.
Hapana, simaanishi kitu hicho. Yanga akibahatisha kumfunga Simba huwa anajisifu sana kwa sababu katimiza lengo lake. Sisi malengo yetu tufike mbele tupate hela nyingi. Simuona? Wewe simuona Waarabu? Sisi Waarabu hatuwachekei. Wao wakifika kule na timu waliocheza nao juzi Al Hilal. Mimi naweza nikasema yani kama ambao FC.
Kwa sababu Al Hilal walikuwa wana defense kabisa. Yaani timu ilikuwa mbovu chini. Yaani ile Al Hilal ingekutana na Simba, mnyama mwenyewe anaunguruma Moses Phiri, namzungumzia kwanza, wewe sitaki kumzungumzia kwa sababu muda nitakula muda wenu.
General.
Moses Phiri.
Nipe mzungumzie.
Oya, wale wangekula hata kwanza, wangekula hata tano kwanza. Kipindi cha kwanza tatu, kipindi cha pili tunamalizia mbili afu fresh. Yaani hata dua angesaa kusoma pale, wangeondoka hivyo hivyo.
Unamkubali sana mnyama Moses.
Ah, yani namkubali sana.
Hawezi kufanyika chochote kitu hapo kwenye gitaa huyo mnyama huyo mwe. Yaani General Moses Phiri umweke hapo kwenye nani? Mimi najua unaweza.
Takosaje kitu
Mpe hapo, nipe hapo.
na tutafunga yoyote ataika mbele, si wanawasha tutakuna upele. Chenga na pasi ndo zetu kama mbele, wataweza wapi jama kushindana na Msimbazi? Wataweza wapi jama kushindana na mnyama? Oh, nasema Simba, Simba kiboko ya oh, wekundu Msimbazi, Simba kiba, oh, taifa kubwa, oh, ana Simba we mnyama nakula anawatafuna, mnyama nakula anawatafuna, na fili anakula anawatafuna, na fili anakula we anawatafuna, we Sakwa anakula anawatafuna, shosho hapa hatari hatari, Simba mnyama Msimbazi ya weka.
Ai. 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 Tule burudani kidogo au unaniambiaje?
Ngoja tuachie kama
Mimi nataka kama Nigeria tuanzie hivi alafu au iwezekane.
ya umo umo Nigeria. Kuna mtu mmoja anasemaga kula chuma.
Tuondoke.
Ndio hichi hapo na kula chuma.
Yeah. Sio Zomboko huyo.
Twende kaka. Ah, ndo mwenyewe.
Yuhu!
A bad man no, they no say the bad commando. Each and every night and alone. I play never call me mazo. They no see me many years ago. When I news for the street on a law. Each and every bad man and know they lose every bad commando. They know, the boy no shaz and the show.
Yi! Yuhu! Yuhu!
They know I leave me alone.
Allah
They know, oh, how can I play for Messi?
Ai!
Whenever you go near me, I don't wanna shy to this me.
Yi!
Why she can never dance me? She wanna bunny bakery. She wanna indirectly try to decomplicate the ever no mercy.
oh, ndo kusema kwamba na bahati mbaya ama nyota imefifia,
Nyota. J J J J J J J J J
maana sio kweli kila siku mimi ndo naumia. Habibi ya nur alayya saqin khayali شك بقالي سنين ولا غيرك في بالي.
Anawatisha sasa wananchi. Anawatisha wananchi.
حبيبي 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 يا نور عليه حبيبي حبيبي.
Ngoja kwanza, mbona kama unawatisha ndugu zako kuelekea na Waarabu wa Tunisia wale?
ما انت عارف يا سيمبا معلب wa Tanzania Simba, ما انت عارف، ما انت عارف وعلب wa Simba bwana lazima tufanye vizuri, lazima tuwapige kinaitwa tatu bila hiki hiki.
Eh? Mashallah, mashallah. Yala habibi, yala habibi. Ah, okay, tuendelee na goma maana Habibi.
Tuende. Oh, حبيبي يا نور علي يا ساقن خيالي، عشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي.
J J J.
حبيبي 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 يا سيمبا علي، حبيبي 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 يا سيمبا علي، حبيبي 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 يا سيمبا.
Baby, follow my command like zombie. God I know me, oh, we coca body. Follow my command like zombie. God I know me, oh, we coca body. Cause it's a milk in a fight, also me tolo. Jela no me, oh baby, sumayodi. Hey.
And if you're milking a fight ya so mitolo jelano mio baby sumayo di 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 a baby kona kona waka waka when you weka o malicha baby kona kona do you give me sugar wala la Fresh blaza da unyama.
Mona Lisa wewe. Engineer Shutikali. Bana, kila la heri wanangu, Asano, Kelmo pamoja na Fiston Mayele.
Karibu tena, karibu siku nyingine.
Au vipi? Shukrani sana bwana.
Huko ndo nyumbani, karibu tena siku nyingine, si tupo.
Salute sana bwana.
Fresh blaza.
Bana, kutoka Temeke Mikoroshini ambapo nilikuja kuzungumza na vijana wenye vipaji vya kuimba music pamoja hapa Kelmo, Asano, lakini yuko na mwanao pale Mayele ambao wametupa ushirikiano wa kutosha sana kutokea pande hizi bwana. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe na jikunguta upupu. Aga wamesema na wananipa zawadi kidogo leo, nafunga tofauti zawadi kidogo yako. Tuenze tu wanangu.
Chumvi ya mawe unamjua, we unamjua, chumvi ya mawe unamjua, ndio presenter bora,
Ai mama
Unamjua chumvi mawe anachukua anaweka
hakuna kama yeye.
wa
Wa mawe anachukua anaweka wa
chumvi mawe. Shutikali TV wanachukua.
wanaweka wa
Shutikali TV wanachukua
wanachukua wanaweka wa
Tibu Shutikali.
Shutikali
na tibu namjua, Shutikali unamjua, anavyosumbua anavyosumbua we na tibu namjua, Shutikali unamjua we anavyosumbua.
Engineer huyo. Mama
Amna Shutikali kama yeye. Shuta Cobron Denso Denso.
doze doze doze.
Shutikali kitoweo cha burudani.
Sikuwahi kujua kama Amlani anaweza kufanya vitu consistence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Shari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.